الحمد لله، الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أحمده سبحانه وأشكره مولانا حمدا يليق بجلاله وكماله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أرسله الله تعالى مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أرسله الله تعالى بالراية البيضاء والجبهة الغراء والشريعة السمحاء. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد حيا وميتا، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اتقوا الله فإن من اتقاه نال رضا وحصل فوق ما يتمنى. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah mtukufu. Tumche Allah subhana jalla jalalu, na wala tusife isipokuwa hali ya kuwa ni Waislamu. Tumche Allah mtukufu kwa sababu mwenye kumcha Allah atapata radhi zake Allah mtukufu. Tumche Allah kwa sababu mwenye kumcha Allah atapata zaidi anapotarajia. Ayuha linsan, ewe mwanadamu, nadhara Allahu ilaika fa ashfaqa alaik, Allah mtukufu amekutazama akakuonea huruma, akakuletea mwongozo, mwongozo ambao unakuweka katika itmiinan, katika utulivu wa nafsi na moyo, katika utulivu wa maisha. Na hii ni ahadun min Allahi azza wa jal, ni ahadi iliyotoka kwa Allah subhana jalla jalalu alipomwambia baba yetu Adam, qala habita, akawaambia Adam na Hawa kwamba teremkeni katika dunia, fa imma yatiyannakum minni huda, hakika utakujieni uongofu utokao kwangu. Faman ittabaa hudai, yule ambaye atakayefuata uongofu utokao kwangu, fala yadhillu wala yashqa, hawezi kupotea wala hawezi kuwa na maisha mabaya katika dunia. Waman a'rada an dhikri, ama yule ambaye atakayepuuza utajo wangu, fa inna lahu ma'ishatan danka, hakika yeye atakuwa na maisha ya dhiki katika maisha ya dunia. Wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, kisha tutamfufua siku ya kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Kwa hivyo mwanadamu anapojiweka mbali na lile alilolitaka Allah subhana jalla jalalu, akajiweka mbali na mwongozo alioteremshiwa na Allah jalla jalalu, akajiweka mbali na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fala yajlibu linafsihi illa shaqaan wa wabalan, hajivutii katika nafsi yake isipokuwa shakaa katika maisha ya dunia, tabu katika maisha ya dunia, matatizo katika maisha ya dunia. Na kwa ajili hii utaona katika Qur'ani tukufu kumejaa dalili zinazoonyesha huruma ya Allah subhana jalla jalalu kwa waja wake. Anawatazama wanadamu, anawaona wanadamu hawa ni kwa namna gani walivyo katika haira, kwa namna gani walivyo wanakwenda mbio kwa ajili ya kutaka sehemu ndogo ya dunia, ni kwa namna gani wanavyokwenda mbio kwa ajili ya kupata itmiinani katika dunia. Halafu Allah mtukufu anawaangalia kwa huruma, anawarejesha katika njia yake, anawaita kwa huruma ambazo hawezi kuzipata mwanadamu kutoka pahala pengine pote. Namwambia ya ayuhal insan, kwa huruma anamwita ya ayuhal insan, e mwanadamu, Ma gharraka birabbika alkarim, kitu gani kimekughururi ukamuacha Mola wako mtukufu? Una taabu, una huzuni, una maisha mabaya, una maradhi, una jambo unalotaka, unakwenda mbio kwa ajili upate sehemu katika maisha yako. Allah mtukufu anakuambia ma gharrak, kitu gani kimekughururi ukamwacha Allah mtukufu? Kwa nini usirejee kwa Allah mtukufu? Kwa nini usimpelekee shida zako Allah mtukufu? Kwa nini usipeleke matatizo yako kwa Allah mtukufu? Kwa nini usielekee kwake Allah mtukufu? Na yeye ndiye ambaye Allah mtukufu anakuambia alladhi, yeye ndiye ambaye khalaqak, amekuumba. Hukutaka wewe Allah mtukufu akuumbe? Hukwenda ukapeleka maombi kwamba naomba Allah mtukufu niumbe? Allah kakuchagua yeye mwenyewe kwa matakwa yake, kwa utashi wake, kwa kudra zake, kakuleta katika dunia, kakufanya upo. Hawezi kukuacha, hawezi kukuacha peke yako ukaenda tu bila mwongozo, ukaenda bila hidaya. Allah mtukufu anakutakia kheri katika maisha ya dunia na anakutakia kheri katika maisha ya akhera. Faqat an tarjia ilayhi, yeye anataka urejee kwake yeye Allah mtukufu. Ukipata tatizo umwelekee yeye Allah mtukufu. Ukipata shida umwombe yeye Allah mtukufu. Ukipata neema umshukuru yeye Allah mtukufu. Ukitaka kufanya namna, fanya vile alivyokuambia yeye Allah mtukufu. Hadha faqat, anataka hili tu Allah mtukufu. Na wallahi si kubwa kwa mwanadamu. Ndio Allah anamwita anamwambia ya ayuha al-insan, na anaposema al-insan shamil, muslim wa kafir, sawa ni muislamu na kafir, kabirun wa saghir, mkubwa na mdogo, dhukuran wa inatha, sawa ikiwa ni wanaume au wanawake, popote watakapokuwa, vyovyote watakavyokuwa, hali zao zitakapokuwa, kwa namna yoyote itakapokuwa, shida iwe kubwa ipi, namna itakayokuwa, Allah anamwita ya ayuha insan, ewe mwanadamu, ma gharraka birabbikal karim, jambo gani limekughururi, jambo gani limekudanganya ukamuacha Mola wako mtukufu? Alladhi khalaqaka fasawaka faadalak, Allah ambaye khalaqak, tazama akakufanyia ihsani ya kukuumba, fasawaka, akakuweka sawasawa, haja kufananisha na wanyama, haja kufananisha na wadudu. Fasawaka, akakuweka sawasawa katika umbile linalopendeza. Walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile lenye kupendeza. Faadalak, na amekufanyia uadilifu, amekuleta katika dunia, akakupa mwongozo, akakuletea mitume, akakuletea vitabu. Almuhimu wewe ubaki katika njia iliyokuwa ya sawa, almuhimu wewe ubaki katika mwenendo uliokuwa wa sawa, na mwisho wake amekufungulia na milango yake. Una shida, taal, njoo niambie shida yako. Una tatizo, njoo. Umepata neema nimekupa mimi, nishukuru. Umepata ibtilaa, mtihani, isbir, fanya subra tu, na katika subra utalipwa. Allahu akbar! Tazama lutfullah, tazama hii huruma ya Allah mtukufu kwa wanadamu. Lakini wanadamu sijui wanaelekea wapi. Mtu anaitegemea akili yake, mwingine anategemea ujanja wake, mwingine anategemea jamaa zake, mwingine anawatazama watu wake. Yote hii ni talashi, hakuna kitu. Tazama watu wa Makka na inadi yao na ukorofi wao na vitimbi walivyomfanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walakin tazama khitabu ya Allah alivyoambia, amewaeleza akawaonesha namna gani kiyama kitakapokuwa na malipo mabaya yanayowasubiri sababu ya inadi na ukorofi wao. Halafu mwisho wake akawaita kwa huruma, akawaambia fa aina tadhhabun, hebu sikilizeni, fa aina tadhhabun, mnakwenda wapi nyinyi? Mbona njia mnayopita sio? Kama unakwenda mashariki, ndugu yangu, umepita magharibi. Fa aina tadhhabun, wapi mnakwenda? In huwa illa dhikrun lilalamin, hii Qur'ani si kitu kingine, ni ukumbusho tu kwa walimwengu.
Liman shaa minkum an yastaqim, kwa yule anayetaka kunyooka katika maisha yake, kunyooka katika afali zake, vitendo, kunyooka katika akwali zake, kunyooka katika maisha ya dunia na akhera, basi Qur'ani in huwa illa dhikrun lilalamin, ni ukumbusho kwa walimwengu wote. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, Allah mtukufu ni Karim, Allah mtukufu ni Rahim. Anatupenda sote kwa umoja wetu, anatupenda sote, na anamtamani mja aliyeasi arejee kwake, na anamwambia kwamba tumekupenda wakati atatana fa ahbabnaka, umetutii tukakupenda, wa asaitana walakin ma taraknaka, umetuasi lakini hatujakuacha, tunakukumbusha. Wa in udta ilaina qabilnaka, na kama utarudi kwetu basi tutakukubali. Al'an al'an, ni sasa hivi mwanadamu, ni sasa hivi kwetu sisi wanadamu. Kasarta fi shay, umepunguza katika jambo, kuna jambo uliharibu, kuna jambo ulikosea. La alaika, si juu yako. Allah yadhmanu laka alqabul, Allah mtukufu ashakudhaminia kwamba anakukubali, anakupokea. Fama alaika wama alaina illa arrujua ila Allah subhanahu, na haiwi kwetu sisi isipokuwa ni kurejea kwa Allah subhanahu jalla jalalu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, fa ya ibadallah taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi waja wa Allah, tumche Allah na wala tusife isipokuwa ni Waislamu. Allah mtukufu amewatazama waja wake na akawaona ni madhaifu, akawakunjulia mikono ya kuwaombea, ya kuwasamehe na kuwakubali pale wanaporejea, na akawaonesha manhaj, akawaonesha njia ya kupita. Akamwambia mwanadamu, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, la takhsha min dhiqi rizqin, usije ukaogopa uchache wa riziki. Fakhazaini mal'ana, khazina zangu zimejaa. Wa khazaini la tanfadu abada, na khazina zangu hazimaliziki milele. La takhsha min dhiqi rizqin, usije ukaogopa uchache wa riziki. Wa khazaini mal'ana, na hazina zangu zimejaa, store zimejaa. Wa khazaini la tanfadu abada, na hazina zangu hazimaliziki milele. Amartuka lilibadati fala tat'ab, nimekuamrisha kufanya ibada usichoke. Wa dhamintu laka rizqaka fala tal'ab. Amartuka lilibadati fala tal'ab, nimekuamrisha kufanya ibada usicheze, fanya ibada. Wa dhamintu laka rizqaka fala tat'ab, na nimekudhaminia riziki yako basi usichoke. Riziki yako ipo, fanya ibada, Allah mtukufu kesha kudhaminia. Fawaizzati wa jalali, anasema fawaizzati wa jalali, fa in anta radita bima qasamtuhu lak arahtu qalbaka wa badanak wa kunta indi mahmuda. Anasema fa in anta radita fawaizzati wa jalali, kwa utukufu wangu na ukubwa wangu. Fa in anta radita bima qasamtuhu lak, ikiwa wewe utaridhia yale niliyokugawia, kadari niliyokuwekea ukaridhia, Allah anasema arahtu badanaka wa qalbak, nitaustarehesha moyo wako na mwili wako. Wa Wa kunta indi mahmuda, na utakuwa kwangu mimi ni mwenye kusifiwa. Wa in anta lam tarda bima qasamtuhu lak la usallitanna alayka ad-dunya tarkudu fiha rakdha alwuhushi fil barriya thumma la yakunu illa ma qasamtuhu lak. Anasema, na ikiwa hukuridhia yale nilokupa, ukajiona we mjanja unaweza kufanya namna ukatoka katika qadar na qadha ya Allah mtukufu, la usallitanna alayka dunya, basi nitakusalitishia juu yako dunia. Tarkudhu fiha, unakwenda mbio katika dunia, rakdha alwuhushi fil barriya, kama anavyokwenda mnyama, anavyomkimbiza mnyama, anavyomkimbiza katika bara, yani sehemu ya nchi kavu, kama mnyama anavyowinda mnyama mwingine. Thumma la yakunu illa ma qasamtuhu lak, kisha haitokuwa isipokuwa lile ambalo nililokugawia wewe. Allah mtukufu anamtazama huyu mwanadamu na anamuonesha ya kwamba maisha haya yanayokwenda, njia hii anayopita, basi ni njia, kama atarudi kwa Allah mtukufu, basi atamkuta Allah mtukufu amemdhaminia kila kitu na atampa kila kitu katika maisha ya dunia, na amemdhaminia kila kitu na atampa kila kitu katika maisha ya akhera. Allah mtukufu anamwambia mwanadamu, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, inni laka muhibbun. Ya ibna Adam, ewe mwanadamu, inni laka muhibbu, hakika mimi ninakupenda. Fabihaqi alaika, kwa haki yangu iliyopo kwangu mimi juu yako wewe, kun li muhibba, na wewe kuwa unanipenda mimi Allah mtukufu. Waman kana Allahu ma'ahu kana ma'ahu kullu shay, na yule ambaye Allah atakuwa pamoja naye kila kitu kitakuwa pamoja naye. Waman kana Allahu alayhi man yakunu ma'ahu, na yule ambaye atakayekuwa Allah yuko dhidi yake, nani atakuwa pamoja naye? Hadha wasallu wasallimu ala imami almursalin wa qaidi alghurri almuhajjalin faqad amarakum Allah bisalati wassalami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا ولا من يعز علينا شقيا ولا محروما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها لك مماتها ومحياها وأنت ناصرها على من عاداها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولمشائخنا ومعلمينا ولمن لهم الحقوق علينا والمحسنين علينا ولمن أوصانا كذلك بالدعاء يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.